Ni maadui. Swali langu linaeleweka?
Nimekuelewa.
Nayasema haya kwa watazamaji ili fike mahala wajue, sio kila kitu unapinga tu.
Wanaotutazama, yeah. Sure.
Uislamu hata uliposema halali na haramu, ulichokitazama faida na madhara,
Kabisa.
faida na madhara.
Na madhara.
Saizi haiwezi kushuka haya mpya, lakini matukio yapo jamii yanaonekana. Cha kumsaidia huyu anayekwenda kusaidiwa ni kutazama kwenye swala. Tunapokwenda kuwasaidia watu hadharani, tunakwenda kuwasaidia watu kwa kuwaonesha hayo wanayoyaona kwenye Ukristo, hayo yasiwababaishi wakafika mahala wakahisi kwenye Uislamu hayapo, na wakafika mahala wakaamua kurtadi, kwa sababu katika dini mtu mmoja anayepotea anatakiwa akushughulike zaidi kuliko watu 10 wanaoswali.
Ndio.
Hapo nimeeleweka?
Nakupata.
Mtu mmoja anayepotea kwa mtu anayejua dini, huyu anapaswa kumshughulika zaidi kuliko watu 10 wanaoswali. Siku zote ukiwa na kondoo 10,000, ng'ombe 500, mbuzi 50,000, ukaenda machungani ukagundua kapotea mmoja, huo usiku hulali. Huwezi kusema hawa 1,200 wako ndani eti kwa sababu mmoja ndio yuko porini utalala.
Size.
Utawaacha hawa kundini, utaenda kutafuta yule aliyepotea.
Uenda kutafuta.
Hii ndio principle ya kiongozi.
Yes.
Kwa hiyo tunapofanya haya sisi tunatazama yule mmoja anayetaka kupotea, lakini kwa la pili tunamsaidia kwa sababu side B hana pa kusaidiwa. Hawa wote wanaosema mnaweka watu uchi, msifanye hii, hii haramu, hawajatengeneza option B inayowafanya wale wanaokwenda option 1 waache kwenda option 1 warudi option B.
What? B, yeah.
Mungu alipokataza vitu alileta side A na side B.
Side B, yeah.
Option A kakataza, option B karuhusu. Ukiniambia nisizini, sheria ipo inaniruhusu kuoa. Unaponikataza kwenda kutibiwa kwa mshirikina, umeshaandaa mazingira ya kunifanya nitibiwe kisheria na tatizo liishe. Mtu anakwambia rukia tu ndo tiba. Kwanza naomba niseme hadharani, rukia sio tiba pekee ya majini, uongo.
Okay.
Kiswahili changu kieleweke.
Nakupata.
Rukia sio tiba pekee ya kutoa majini, huo ni uongo. Sio kila jini anatolewa na rukia. Utafiti wa kitaalamu unaonyesha katika koo 660 za majini ni koo moja tu ndio inatibiwa na rukia. 659 zote rukia hawaponi.
Na kwa hiyo sasa ni koo gani?
Sasa hayo ndio elimu sasa. Hizo ndio elimu watu wanatakiwa wafundishwe.
Ndio.
Koo inayotibiwa na rukia ni koo ya kiruhani ambao wanaitambua Qur'ani na kusikia kinachosemwa, kwa sababu tiba ya rukia ni tiba ya nasaha. Jini anaposomewa rukia unamjenga hofu juu ya yale anayomkosea nani? Mwenyezi Mungu. Anaamua kutoka kwa hiari yake ili asigombane na nani? Na Mungu. Na kuuliza swali, hakuna watu leo hawajui kabisa Mungu wala Qur'ani, na ukimpa msahafu atauchana, atavutia sigara?
Wako.
Hawapo, hawapo.
Wapo.
Sasa kama wapo watu wa hivyo, basi na majini wa hivyo wapo. Ukimsomea Qur'ani anaona upuuzi tu, haguswi na chochote, kwa sababu ni kafiri asiyetambua haki. Sijui nimeeleweka sasa.
Nakushika.
Kwa hiyo hili swala la halali na haramu, tiba, kuna wakati tunatumia elimu ya kiasi. Elimu ya kiasi inakusaidia kubalance maamuzi katika tukio ambalo halina majibu ya pamoja.
Ndio hiyo mnotumia nyinyi sasa.
Usomaji wa dua za hadharani kuwasaidia watu tunaufanya kwa lengo la mfano ule ule mwanamume anayemfanyia upasuaji mwanamke wakati wa kuzaa.
Ndio kiasi.
Tunatambua afadhali hii ya kusoma rukia, ataacha kichwa wazi, daktari anaona utupu wa mwanamke, yani anamjua kabisa, kakeketwa, kirefu, kifupi, anaona.
Sure.
Au bado sieleweki?
Ah, tunaeleweka hiyo.
Na hii inafanywa kwa lengo la kuisaidia jamii. Tunachofanya sisi tunapojaribu kuwasaidia jamii, sisi tunajaribu kutengeneza angalau kidogo kupunguza kasi ya ukubwa wa tatizo. Jamii matatizo inayo na wanahitaji huduma, na hakuna njia nyingine ya kuwasaidia. Lazima Utengeneze utaratibu wa kuwasaidia usioleta madhara makubwa zaidi. Sasa unaona dua tulizofanya hadharani. Huwezi leo kwenda kila nyumba kuwaita watu, mimi nasoma rukia, mimi nasoma rukia, ni ngumu. Ila ukiwaita pamoja, watakaokuja ni wale wanaoamini na kwenda kusaidika. Kama vile ambavyo anayekwenda kwa mchungaji anaamini anakwenda kusaidika, na wewe hadharani, Mkristo aje, Muislamu aje, msaidie kwa dharura. Sasa ile inakuwa dharura. Sio tunamweka uchi pale, tunampiga picha tukaitume kwenye mitandao mtu akae uchi. Si lengo letu sisi hilo. Lengo letu sisi ni kumsaidia yule mtu kwa hadharani pake. Ni kweli anafika mahala baadhi ya vitu vitakaa hivyo, anaweza akaonyesha kichwa ambaye ni haramu katika Uislamu, mwanamke kuonyesha kichwa chake ni makosa, lakini kuna mahali sasa hii ni dharura, hakuna namna, lazima umsaidie, kama ambavyo unamsaidia mgonjwa wa upasuaji wakati wa kujifungua. Mwanamke tena pale hana, yeye ni baba na ndevu zako, bakola yako, suna yako, utakaa tu nje, mwanamume atakaa na mkeo, atamvua nguo, atampasua, atamtoa mtoto, atamshona. Tena wakati mwingine daktari humwambia nesi, mwambie ajinyoe kabisa ndo tumfanyie upasuaji.
Sure.
Mimi si daktari, najua. Huwezi kumfanyia upasuaji wa fibroids, huwezi kumfanyia upasuaji wa sizia, huwezi kumfanyia mwanamke upasuaji wa ovarian cyst kama hajajisafisha. Tunashauri kwanza mwanamke ajisafishe. Kwa hiyo daktari unajua anakwenda kuona nini. Lakini ni dharura, wewe huendi pale kumtamani. Huendi pale kumtamani.
Kumtamani.
Japo inafika wakati daktari anaweza kuona mzigo akasema huu nitaufuatilia, ukipona nitaufuatilia. Hata wasoma rukia kuna wakati wanajichanganya, anaona mzigo mkubwa anagonga. Si wapo? Kwani hawapo? Nafikiri wa hivyo. Wapo. Suna nyingi, muda ukimzidi naye anagonga na mimba juu. Sasa niseme tu, haya ni makubwa mazito na tunatamani kufika mahala tuwasaidie jamii. Shida ya Waislamu wengi hawakusoma. Wanasikiliza maneno ya mashehe wao. Kwa hiyo anakurupuka tu ili alifai, anatukana. Wakati mwingine sisi kama madaktari tuna principle. Unajua daktari yeyote uliyosoma udaktari una principle. Principle zetu madaktari ziko hivi. Unaona mtoto wa miaka 6, 5, 4,